Vipi siku nikikutamkia kwamba sikuhitaji tena?
Nitakuacha uendelee na maisha yako bila mimi, na mimi nitaendelea na maisha yangu bila wewe.
Mona, mbona unajibu kiwepesi sana? Yaani haujipi hata muda wa kutafakari? Au haunipendi tena?
Muda utakaonitamkia kuwa hunihitaji tena ndio muda ambao hapo hapo nitaacha kukupenda. Kiufupi, nakupenda kwa kuwa unanipenda, lakini ukiacha kunipenda basi na mimi nitaacha na kusahau kama nishawahi kuwa na wewe. Lazima maisha yaendelee bwana, usidhani kama nitakung'ang'ania eti. Maisha ni mafupi, lazima ujifunze namna ya kujipunguzia makasiriko yasiyokuwa lazima. Usifikirie kabisa swala la kuniacha eti kwa kutegemea labda nitaumia. Hizo zama nilishapitaga, na maanisha nilishaumizwa na nikapona. Twende. Kiufupi, nakupenda kwa kuwa unanipenda, lakini ukiacha kunipenda basi na mimi nitaacha na kusahau kama nishawahi kuwa na wewe. Usifikirie kabisa swala la kuniacha eti kwa kutegemea labda nitaumia. Hizo zama nilishapitaga. Hello baby.
Hello Mona. Upo sawa mama?
Mie niko sawa, nimekumisi eti.
Unadhani naweza nikasadiki maneno yasemayo wakati kutwa nzima hujanitafuta?
Hey jamani George, kwani jana uliniachia japo pesa ya vocha, hata unanilaumu kwa kuto kukutafuta?
Kwa maana hiyo hauwezi kunitafuta kama sijakupatia pesa ya vocha, si ndio Mona?
Kwa vocha ya nani kipenzi? Ni jukumu lako kuhakikisha mwanamke wako nina bando. Ungeniachia jana japo pesa ya vocha alafu nisikutafute, hapo ningeonekana na makosa. Au unaonaje?
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo kuanzia sasa. Naomba ujiandae na kupitia ili tuende tukapate dina.
Sawa kipenzi, nakusubiri. Nimefurahi sana. Chakula kilikuwa kizuri mno. Asante kwa dina.
Oh. Unajua Mona, mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda kiasi ambacho naweza hata nika
He. George, ishia hapo hapo. Sipendi kuzisikia hizo tungo za kiume ambazo kila mwanaume huzitumia kwa ajili ya kumlaghai mwanamke. Mimi nishahama huko.
Hivi wewe ukoje? Ungeniacha nimalizie kuongea eti. Sidhani kama ni heshima wewe kunikatisha namna hiyo.
George, unajua kuwa huna mapya ya kusikilizwa na mimi. Hayo uliyotaka kuyaongea nishasikia kwa wengi ambao niliwaamini, lakini mwishoni waliondoka hata bila kuniaga, wakati sikuwakosea chochote. Nadhani unapaswa kuyaelekezea mapenzi yetu kwenye vitendo zaidi kuliko maneno.
Hivi Mona, unanipenda kweli wewe?
Nipo na kusikilizia, na wewe nikigundua kuwa ni wale wale, basi pia napotea kabla hujapotea. Na ndio maana sihitaji kukupa tunda. Nataka nijue upo kwa ajili gani kwangu.
Aise. Okay, nadhani nimeshakufikisha kwako. Naomba Jumapili uje kunitembelea nyumbani kwangu kama nilivyokuomba.
Sawa, lakini usisahau kuwa jimbo lina Watanzania wengi. Na wao umeonekana kuwashinda wapinzani wako kiasi fulani. Angalia usije ukashindwa mwishoni eti.
Sasa una maana gani kuongea hivyo Mona?
Nionyeshe unanipenda ili nikupende. Si unakumbuka maneno niliyokuambia jana?
Okay, stay safe. Bye.
Ah, bye.
Shida yako wewe Mona, unajikuta bora kuliko wanawake wote, ndio maana ukipata mwanaume lazima akuache kabla mjafika popote.
Unamaanisha nini Frida kusema hivyo?
Usijifanye hujaelewa Mona. Unataka kusema haujui ni kwa nini wanaume huwa wanakuacha haraka?
Mie sielewi na sidhani kama kosa linatokana na mimi.
Wewe ndiye tatizo. Unajifanya una msimamo sana. Hautaki kutoa penzi eti hadi uolewe. Unadhani kuna wanaume wa aina hiyo siku hizi?
Oh, kumbe natakiwa nitoe penzi ili nidumu kwenye mahusiano.
Ndiyo.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini na nyinyi ambao huwa mnatoa penzi huwa mnaachika? Hebu rejesheni kumbukumbu toka mwezi wa kwanza hadi mwezi huu wa 11. Mmeingia katika mahusiano na wanaume wangapi? Mbona hamnijibu? Hivi mnadhani kati ya mimi naiachika kabla sijatoa penzi na nyinyi ambao mnaachika wakati tayari mmeshatumiwa, ni nani mpuuzi? Sikilizeni niwaambie, hakuna atakayekuja kukuambia wewe uolewe au uchezewe. Mwenye maamuzi hayo ni wewe mwenyewe.
Hebu tueleweshe tuelewe, maana ni kama umetuacha njia panda hivi, si ndio Ashura?
Ndiyo.
Namaanisha kuwa mwanamke ukihitaji kuolewa utajichunga na kujitengenezea mazingira ya ndoa. Lakini ukijirahisisha kwa kila analokuamuru mwanaume, utaishia kugombewa kama mpira wa kona. Wanaume ni watu wa kuonjaonja sana wakati wanatafuta mlo kamili. Mie sijachagua kuwa pishi la kuonjwa. Nataka kuwa mlo kamili wa mume wangu. Nadhani tumeelewana. Mimi kuna mahali nawahi. Natumai mmefahamu kwa nini kila siku huwa naonekana. Kweli.
Mzee baba, nataka kuniambia ndio umezama kabisa kwenye penzi la Mona, si ndio?
Kiukweli Ivani hata sijielewi. Ujue lengo langu lilikuwa ni kuula ule mzigo kama ilivyo kawaida yangu na kupita hivi. Lakini ni kama imekuwa ngumu hivi kuula ule mzigo. Ujue ni mwaka sasa natumia tu fedha zangu na sijapata chochote.
Hebu acha masiala mzee, unataka kuniambia hujamtafuna ule mtoto hadi sasa hizi?
Mzee, bado sijamtafuna yule mtoto. Alafu unajikuta ni kama sina haraka kumaliza huu mchezo.
Asa mzee, hapo si bora ubakie na Kisa. Maana yule hata muonekano anao. Muona ni wa kawaida sana mbele ya Kisa.
Yeah, ni kweli Kisa ni mrembo kuliko Mona, lakini Mona ana vitu vingi sana ambavyo Kisa hana na hawezi kuwa navyo. Ujue Mona sio tu mwanamke, bali ni mwanamke anayejitambua. Alafu sio rahisi kuula ule mzigo huyu.
Kwa mpango wako ni upi? Unatangaza ndoa au?
Ah, yaani mzee, hata kama nitatangaza ndoa, sitatangaza kumuoa Mona. Mimi pia nataka nipige tu mzigo nipite hivi. Kikweli ni kwamba lazima ni ule ule mzigo kwa sababu ametumia pesa zangu nyingi sana. Sisi sio wauaji bwana, sisi ni wazee wa chapa ile. Eh?
Aya, okay. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 more. 1, 2.
Leo ndo ile siku ya ndege mjanja kunasa katika tundu bovu. Siwezi kumwacha aingie alafu aondoke salama. Lazima leo nitimize haja yangu.
Kidogo nipotee ujue.
Hata hivyo ni muda mrefu sana. Karibu.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Karibu keti. Nimefurahi sana kwa kuwa umeukubali mwaliko wangu. Sikutegemea kama ungekubali kiwepesi namna hii eti.
Najua umefurahia kwa kuwa umeniitia machinjioni. Kuwa makini maana kuna ng'ombe huwa anatorokea machinjioni ujue.
Umeanza Mona. Nadhani huu ni wakati rasmi wa wewe kujikabidhi mikononi mwangu. Nahitaji kuwa na uhakika kwamba wewe ni mali yangu peke yangu na si mali ya mtu mwingine eti.
Aliyekwambia kuwa tendo la ndoa ni uthibitisho wa upendo ni nani? Na umewala wanawake wangapi hadi sasa na hawajawa mali yako? Hizo utongo ndizo nilizokuambia kuwa sizihitaji kuzisikia tena.
Kwa maana hiyo tutaendelea kuishi hivi bila kufanya na tunajiita wapenzi? Hebu kuwa serious Mona. Mimi nataka eti.
Inaonekana una haraka sana ya kulila hili tunda.
Yeah.
Kama ni hivyo, kwa nini usifuate taratibu za uoaji ili uwe unakesha nalo? Maana hapo sasa ndio nitakuwa mali yako kihalali. Saizi mimi ni kama bidhaa iliyoko dukani, inahitaji kununuliwa George.
Huyu binti ananishinda kwa kila kitu: akili, uelewa na namna ya kutegua mitego nayomtegea. Naona wazi kuwa kwa leo yeye ni mfugo uliotorokea machinjioni kama alivyosema. Acha kwa leo niwe nimeferi tena na nimtafutie mbinu nyingine kwa wakati mwingine. Ah, okay. Upo sahihi kipenzi. Nadhani hivi karibuni nitafanya utaratibu wa kutoa mahali ili uwe mali yangu kiuhalali. Pia nasikia njaa. Ni vyema kama utaniandalia chakula ili leo niweze kuonja mapishi yako.
Sawa kipenzi, viko wapi vya kupikwa ili nikupikie?
Oh. Njoo.
Jamani, mjue mwenzoni wala maneno ya Mona hadi leo bado anaishi masikioni mwangu. Nikitembea, nikikaa, nikilala bado nayasikia tu.
Ukiona hivyo ujue injili yake ilikuwa ni injili ya kweli. Maana hata mimi tangu ile siku najiona ni mwanamke malaya sana, ninayehitaji kubadilika na kuishi kama Mona Lisa. Maneno yake yanauchoma sana moyo wangu.
Kama mie tu ambaye mlinisimulia yaliniingia, na nyie ambao mliambiwa live lazima wachome zaidi, hasa ile kauli yake ya kuonesha kuwa tunaonekana sie wazee zaidi yake wakati yeye ni mkubwa kwetu.
Witness bwana, unazungumzia ile kauli ulioniambia kwa aliambiwa. Nadhani nimeshajua ni kwa nini kila siku yeye anaonekana mpya. Jamani, nadhani yale maneno ya Mona tuyatumie kama tiba ya kuzitibia tabia zetu. Tunadondokea ovyo kwenye mitego ya wanaume wasiokuwa na malengo na sisi. Ni wakati sasa kubadilika kwa ajili ya kujijengea heshima kwa jamii. Kwa maana hiyo Monalisa atakuwa ni shujaa wa ukombozi wa maisha yetu, si ndio?
Ndiyo maana yake.
Basi na tubadilike kweli jamani.
Poa George. Hujaniambia mwanangu kuhusu Mona. Vipi Jumapili alikuja au?
Hivi kweli sijakwambia bwana. Alikuja amependeza sana.
Hebu achana na hizo habari za kupendeza. Vipi ulimaliza mchezo lakini?
We, Ivani, yule mtoto amalizi kuepesi namna hiyo. Nilichogundua ni kwamba amedhamiria swala la ndoa kwanza ndipo atanipa.
Jamaa. Sasa nakubalije kufeli kirahisi hivyo mzee? Wewe ndio kukosa mbinu ya kufanya pale? Ukamaliza mchezo mapema. Anyway, isiwe kesi. Sasa leo jioni tamwambia aje halafu
Hiyo noma sana.
imeisha.
Aisee, hapo achomoki.
Ah, isha, ameshaisha.
Achomoki.
Ah, ameshaisha. Ah.
George, nimekwambia kuwa mimi sijawahi kutumia kilevi cha aina yoyote ile. Kwa hiyo acha kunishawishi tafadhali. Juisi si zipo?
Nafahamu kwamba hujawahi, lakini naomba ufanye hivi kwa ajili yangu tafadhali. Umekuwa ukinigomea kwenye mambo mengi sana. Naomba unywe japo kidogo tu kama sehemu ya kufurahia safari ya mapenzi yetu. Na imani kwamba kuna hali fulani hivi utaifurahia baada ya kunywa.
Sawa, nakunywa kwa ajili yako. Nikilewa George, utailipia hiyo hali.
Kiasi chochote kile ambacho utakihitaji. Naamini kwamba hautalewa.
Yaani hapa najisikia kizunguzungu na mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nahisi kutapika, nipeleke nyumbani nikalale.
Sawa. Nadhani itakuwa vyema kama utaenda kujipumzisha nyumbani kwangu mpaka pale pombe itakapoisha kichwani, ndipo urudi nyumbani kwako. Sipendi majirani wenzio wakuone ukiwa katika hali hii. Ukikubali tu, kwisha habari yako Mona.
Sawa tu, nipeleke hata huko kwako, nataka kulala eti.
Yes. Yes. Kwisha habari yako.